Na namna ya udhu unavyotakikana kutiwa. Kabla ya kusoma hayo, tusome kwanza nini maana hii alwudhu. Hakutaja yeye Sheikh rahimahullah ta'ala, lakini tusome nini maana ya alwudhu. Wasatusaluna an hadha, na mtaulizwa katika hili. Alwudhu lughatan an-nadhafa. Alwudhu lughatan an-nadhafa min alwadaa. Alwudhu ni masdar min alwadaa, kwa maana an-nadhafa, usafi. Kadhalika alwudhu au alwadaa bimaana an-nadhara. An-nadhara manake ni kung'ara. An-nadhara kung'ara. Pia hii katika lugha ya Kiarabu maana ya alwudhu. Amma istilahan, amma istilahi hii mbele ya watu wa fiqh, maana ya wudhu. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala fi sharh al-mumti' التعبد لله عز وجل بغسل أعضاء مخصوصة على صفة مخصوصة. الوضوء التعبد لله، نكمwabudu Allah. التعبد لله نكمwabudu Allah. Kwa hiyo wudhu ni ibada, na ikiwa ni ibada kadhakikana khushu, kadhalika kadhakikana al-lubbu, kwa maana uwe na akili timamu wakati wa kutia udhu, al-i'tina'u bihi, ufanye umuhimu wa jambo unalofanya, sio urushe. Sawa. Kupenda kutoa mifano katika jamii yetu, mimi kwenda kutia udhu kule, wakati upo kwenye mikono kuna mtu anaanza viganjani, lakini anamaliza mwanzo yeye kabla ya wewe ambaye uko mikononi kukuta. So ajiuliza, au mimi nilitia kitu mara tano mara sita au vipi? Kumbe ulitia sawa sawa, ila yeye yule anafanya nini? Karusha rusha. Kwa hiyo at-ta'abbudu lillahi azza wa jalla ni ibada kumwabudu Allah azza wa jalla bighasli, kwa kuosha, bighasli, kwa kuosha a'dha'i makhsusatin, viungo maalum. Bighasli a'dha'i makhsusatin, kwa kuosha viungo maalum, ala sifatin makhsusatin, kwa utaratibu na namna maalum. Hayo ameyasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Al-Imam Al-Buhuti rahimahullah katika Kashafu al-Qina akaelezea hizi a'dha'ul makhsusa, akasema isti'malu ma'in tahurin, isti'malu ma'in tahurin ni kutumia maji tahara fil a'dha'il arba'ati, katika viungo vinne. Isti'malu ma'in tahurin ni kutumia maji tahara fil a'dha'i arba'ati, katika viungo vinne. Akataja wahia alwajhi walyadaini warra'si warrijlaini. Wahia alwajhi, nao ni uso, cha kwanza hicho, waliyadain, na mikono miwili, akaita kiungo kimoja hicho, warasi, na kichwa, warrijlaini, na miguu miwili, ala sifatin makhsusa, katika sifa au namna maalum. Hiyo ndiyo maana ya wudhuu katika sheria. Sasa Sheikh rahimahullah ta'ala akaenda moja kwa moja kuelezea namna ya kutia udhu, lakini sisi hatuendi huko. Sisi tutaandika kwanza, tutataja shurutul wudhu'i, kadhalika tutataja sunan furudul wudhu'i, kadhalika tutataja sunani alwudhu. Kisha kuna nawaqidul wudhu ambayo hiyo tutataja kwanza tutatia udhu. Kisha tutakutia udhu tutataja nawaqidhu alwudhu ikiwa tatosha muda. Wa huwa nayo sasa, kabla kuingia tusome kwanza Shurutu alwudu, sharti za kutia udhu wamekhtalifiana wanawachuoni juu ya idadi. Wapo waliosema ni 6, wapo waliosema ni 8, wapo waliosema ni 10, lakini zote zinaingia katika mkondo mmoja na makusudio mamoja. Sharti ya kwanza alislam. Alislam, mtu anayetia udhu ili udhu wake usihi awe ni Muislamu, kwa sababu ibada haikubaliki isipokuwa kwa muslim aliye Muislamu. Asiyekuwa Muislamu ibada yake haitakubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sharti la kukubaliwa ibada ni al-iman, ni iman. Kwa sharti ya kwanza ya udhu ni al-islam, mtu kuwa ni Muislamu. Wal-aqlu, na akili. Wal-aqlu, na akili. Mwenda wazimu akitia udhu ametia udhu, lakini hajaabudu. Kwa nini? Kwa sababu hadithi ya Mtume sallam, rufi'a alqalamu an thalath, qalamu ni kwa watu watatu, wa minhum almajnun hatta yafiqa wa yufiqa. Jazakallahu khair. Sharti la tatu an-niyya. Nia, sababu ndio msingi wa ibada zote. Innamal a'malu binniyat. Sawa, innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo nia natia udhu. Zakati ya udhu kwa ajili ya sala, zakati ya udhu kwa ajili ya mwenyewe tumetia udhu sababu ya hifadhi yako, watia udhu kwa ajili ya kulala, watia udhu kwa ajili ya kuoga janaba. Hii ni nyingine. Nia ya kwanza natia udhu. Hatuzungumzii hii ya sala, natia udhu, sioshi mikono wala miguu, natia udhu. Kwa kitia nia unatakiwa kufuata utaratibu wa kutia udhu. Ila ngapi itakuwa? La tatu. La nne, inqita'u ma yunafi alwudu. Inqita'u, sharti la nne, kukatika ma kile ambacho yunafi alwudhu'a, kinachopingana na udhu, yani kinachotengua udhu kiwe kimeondoka. Min dami haidhin au nifasin, iwe huyo anatia udhu hana damu ya hedhi wala hana damu ya nifasi. Akiwa na damu ya hedhi udhu wake utakuwa hajatoharika kwa sababu ana hadathi kubwa mpaka akoge. Sawa, narejea tena. Sawa, inqita'u, kukatika kwa maana kuondoka, ma kile ambacho yunafi alwudhu'a, kitakachopinga udhu, kitakachopingana na udhu. Nacho ni kitu gani? Damu ya hedhi. Yule ambaye anatoka na damu ya hedhi akitia udhu, udhu ndo hauwezi kukaa kwa sababu kutoka kwa damu ya hedhi kunatengua udhu. Kadhalika nifasi. Kadhalika haiwezekani mtu akawa anakojoa huku anatia, labda anachelewa, hii na mambo mengi ya kufanya, kwa anafanya mawili kwa wakati mmoja, wakati huo anakojoa, wakati huo anafanya anatia udhu, au anafanya ghaib, haja kubwa, lakini muda ushakwenda, sawa, anachelewa kazini pengine, kwa anaamua kufanya haja wakati wao wanatia hichi ambacho kinatengua udhu kwanza kifanye nini? Kiondoke, inqita, kikatike kwanza, kimalizike, kisha ndiyo utie udhu. Vipi kuhusu mwenye janaba? Mwenye janaba atatia udhu, lakini udhu wake hautamfalia kusali. Udhu wake ni ule wa kumruhusu yeye ambao ni mustahab kulala. Ayarqudu ahaduna wa huwa junubun? Mtume akasema naam, ndiyo, idha tawadda. Hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipomuuliza, je, alale mmoja wetu hali ya kuwa na janaba usiku? Ana janaba usiku na anataka kulala, lakini kuoga labda maji ya baridi au anahisi uzito kuoga. Je, anaweza kuoga na kulala na janaba lake? Akamwambia naam, ndiyo, anaweza kulala na janaba lake, idha tawaddaa, pale atakapokuwa ametia udhu. Lakini sio wajib hili, bali ni sunna. Unapotaka kulala hali ya kuwa una janaba, hutaki kuoga usiku, utie udhu. Kadhalika wapo waliosema vile vile ukitaka kula una janaba hujakoga, basi utie udhu. Udhu huu si udhu wa swala, wala huwezi kuswalia wala kufanya chochote, bali ni udhu ambao umekuja kwa nasu yake peke yake Kama ukitaka kufanya hili na janaba unatia. Ama mwenye hedhi na mwenye nifasi, hawa atawatia udhu, udhu wao utakuwa hauna lolote, kwa sababu yeye yupo katika hali ambayo hakijaondoka kile ambacho kinatengua udhu. Tuko pamoja? JAZAKUMULLAH KHAIRAH. Sharti la ngapi? La ngapi? Nne. JAZAKUMULLAH KHAIRAH. Kadhalika la tano, izalatu ma yamna'u wusulul ma, kuondosha kile ambacho kinazuia maji yasifike katika nini? Ila albashara, katika ngozi, au ila a'dha'i alwudu, katika viungo vya udhu, kitakachozuia. Nafikiri wiki iliyopita ndugu yangu aliuliza kuhusu rangi, sawa? Kama rangi imefanya gamba, udhu ili uingie lazima kwanza ili gamba lifanye nini? Liondoke. Kwa maana hichi kinazuia kuingia kwa udhu. Na tukatoa mfano hapa kuhusu hizi rangi za kucha za wanawake ambazo wanatia kwa ajili ya kwa ajili ya kujipamba na kujiremba kwa ajili ya waume zao, zinazuia kutia udhu hizi kwa sababu zinafanya gamba. Kadhalika kama kuna wanaojichora kitafanya gamba pia kitakuwa kinatengua udhu, lakini hina haifanyi gamba, si ndio? Hili sheria imeruhusu, bali imewaraghibisha wanawake kujipaka hina kwa ajili ya waume zao. Lakini mambo sivyo hivyo sasa hivi. Sasa hivi napaka hina kwa ajili ya sikukuu au kwa ajili ya harusi, sawa? Tena atakwambia nipe pesa nikachore. Utamuuliza kwa unachorea nani? Nakuchorea wewe, hujachora siku zote, pole posikia kesho sikukuu. Sasa chorea mimi, chorea sikukuu. Na ukimwambia hivyo anakuwa mkali. Unafanya kwa ajili yako, anaambia itakillah, unafanya kwa ajili ya ABC, kwa ajili ya nini? Chochote ambacho kitazuia maji yasifike kwanza kiondoshwe, ndipo udhu utiwe. Kadhalika sharti jingine la udhu, dukhulu alwaqti, kuingia kwa wakati wa sala. Liman bihi hadathun daimun, sharti hili ni kwa ajili ya yule ambaye ana hadathi maisha yote. Dukhulu alwaqti, kuingia kwa wakati, wakati wa sala au wakati wa jambo ambalo kumewekwa sharti mtu kabla kulifanya atie udhu, sawa. Lakini sharti hili tamhusu nani? Liman, kwa yule ambaye hadathuhu daimun, hadathi yake ipo daima. Kama mfano ambaye hazuii mkojo, mtu ambaye hazuii mkojo, yeye kitia udhu ndio udhu utatoka kwa sababu ya mkojo, sawa. Kwa hiyo huyu yeye atatia udhu leo wakati wa sala. Kadhalika mwanamke mwenye damu ya alistihadha, na yeye atatia udhu wakati wa kuingia kwa wakati wa swala. Kwa maana sharti hili kwake yeye atiingia wakati wa swala ndipo atie udhu, kwa sababu udhu wake hawezi kuunganishia swala hii kwenda swala nyingine. Kadhalika sharti nyingine, an yakuna alwudhu bima'in tahuri, udhu uwe kwa maji yaliyo safi, ambayo tushaelezea huko nyuma. Ma'un tahuru ni yepi? Ma'un tahuru ni yepi na ambayo si tahuri ni yepi? Kadhalika ibahatu alma, uhalali wa maji. Ibahatu almai, uhalali wa maji. Inawezekana maji yakawa ni tahur, masafi, lakini umeyaiba maji haya. Ajma alulama, wamekubaliana wanawachuoni kwamba udhu wake utakuwa haujasihi kwa sababu maji uliokwenda kuchukua wewe umeyaiba, hujaomba. Umefika sehemu kuna foleni ya maji, watu wamechota maji yao, wachukua kidumu huyo, lillahi lillah, na kutia udhu kwa ajili ya swala, umeiba. Hadha maun maghsubun, maji haya ni yenye kuibiwa, hayafai kutiliwa udhu. Kadhalika hapa pia wakielezea wanawachuoni, chombo cha kutilia udhu pia nacho kiwe chombo cha halali. Ikhtalafa alulama, Imam an-Nawawi ameonelea kwamba kuna udhu utasihi kwa sababu ni ibada mbali. Kutilia udhu kutumia chombo cha dhahabu, tumekataza kutumia vyombo vya dhahabu. Kwa wapo wanaonelea kwamba udhu pia hautasihi kwa sababu hichi kitu cha haramu shakataza kutumia. Wapo wanaonelea kwamba hapana, udhu utasihi, lakini anapata madhambi huyo ambaye Ametia udhu kwa kutumia chombo hichi, kwa sababu ametumia kitu cha haramu, lakini alichokifanya ni kitu cha halali. Kwa hiyo udhu utakuwa ni sawa, lakini amepata madhambi kwa kutumia kitu hiki. Sawa. Wakatofautisha baina ya ibada hii na ibada hii, ni ibada mbili tofauti, haziingiliani wala hazitenguani katika hili. Kama mfano mtu aliyefunga, tukafunga kafunga lakini kaua katikati ya funga, funga yake vipi? Ipo au haipo? JAZAKUMULLAH KHAIRAH. Haya ni baadhi ya masharti ambayo wanawachuoni wameyataja, lakini wengine wametaja mengine. Miongoni mwao ni istishabu nia. Istishabu an-nia, nia iambatane kuanzia mwanzo wa kutia udhu mpaka mwisho wa kutia udhu. Kwa maana unatia udhu, unaanza kutia mikononi, unakuja kusukutua, unakuja usoni, nia inafuatana. Sio nafika usoni inabadilika nia kwanza. Kumbe mimi nilikuwa nina chungu jikoni, kwa nakwenda kwanza kushughulikia chungu. Kwa hiyo nia ishafanya nini? Ishabadilika sasa, umeazimia kwenda kushughulikia chungu. Ukaenda ukakoroga huko, bibia hayupo, ukakoroga ukafanya kila kitu. Ukarudi hapa, nilifika wapi? Nilifika usoni. Naendelea mikononi. Nia imeshafanya nini? Imeshakatika. Natakia nia ianze mwanzo mpaka mwisho ifuatane. Sawa? Tumetaja mangapi ya masharti? 9. Basi anatosha. Haya, au kuna la 10? Ndio imeingia istishabu nia. Sababu ipo la 10 ambalo wanasema atawali, kufuatana baina ya kiungo na kiungo. Sawa? Sasa lotaja ya 10 ndio imetia hilo atawali, lakini wapo wanasema kwamba hii atawali imeweka istishabu nia, kwamba nia ifuatane pamoja mwanzo mpaka mwisho. Hizi ni katika hizo sharti za udhu. Kadhalika kuna furudhu alwudhu, kuna furudhu alwudhu, kuna faradhi za udhu. Faradhi za udhu tunataja wanawachuoni ni ghaslul wajhi, fardhi za udhu ambao pia huitwa arkanul wudhu, arkanul wudhu au furudhul wudhu. Ghaslul wajhi, kuosha uso. Kuosha uso kuna maelezo, sitaki kurefusha sana, lakini natoa maelezo kidogo tu kwa sababu ya kitabu chetu tumesema tunaanzia, tutoe maelezo marefu. Kuhusu uso, wakasema wanawachuoni pataingia katika uso, miongoni mwao ni Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, kama alivyonukuu hayo Imam Al-Bassam katika Taysirul Allam. Unaingia vile vile istinshaq wal madmadha, kupandisha maji puani na kusukutua ni sehemu ya uso, sababu kinywa ni sehemu ya uso. Kwa hiyo kusukutua akasema yeye nayo ni wajibu Imam Ahmad. Wengine akasema la, haingii katika uso jambo la kusukutua. Ahwat, kusukutua tutaingiza katika uso na ahwat. Na ahwat maana ni kauli ambayo itakutoa wewe katika dhima. Ikiwa imo ndo shatia tayari, ikiwa haimo pia wewe umetia, hakuna ubaya katika hilo kwa sababu imo katika kutia. Kadhalika alistinshaq, kupandisha maji puani, pia wanasema ni sehemu katika uso. Vitu viwili hivi navyo vinaingia katika ghaslu alwajhi, nayo ni katika sehemu ya kutia maji katika pua, ambayo hii sio kutia vidole kama ambavyo wanafanya baadhi ya watu, unaingiza vidole mithili ya kumosha maiti. Wewe uyavute alistinshaq, unayavuta yale maji, lakini yavute kidogo kidogo, sema aste aste. Kama hujazoea hili, tutakuja kuokota kule sehemu za kutia udhu. Vipi, alikuwa na kifafa, ana tatizo hili, kumbe ulipandisha maji puani kwa vurugu, unafanya kizunguzungu, unadondoka. Sawa, hili la kwanza. Kadhalika alyadaini ila almirfaqaini, mikono miwili mpaka katika visugudi, mikono miwili mpaka katika visugudi viwili. Sawa, hii ni katika ruknun min arkani alwudu au ni fardun min furudi alwudu. La pili. La tatu, mashu ra'si, kupangusa kichwa. Kupangusa kichwa Nayo pia kuna maelezo hapa juu ya kupangusa kichwa na kukidokoa kichwa. Watu wanadokoa kichwa, fanya sijui wanakuwa na maana gani, lakini labda wamebezi wao kwa upande wa madhehebu ya Hanafia, wao wanaonelea kwamba mashu baadhi rasi, kuosha baadhi ya kichwa, yujziuhu, imetosheleza. Lakini kaulu rajih katika hili ambayo wamekwenda nalo jamahirul ulama wanasema yajibu mashu rasi kullihi, ni wajib kupangusa kichwa chote. Yajibu kwa maana ni alwajib, sawa, sababu ya ushahidi wao wa aya ya Allah, idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum. Wanasema ba hii sio litabiidhi, ba hii si litabiidhi, bali Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ba haiji litabiidhi, bali lililsaq, lililsaq hii imeenea biruusikum, sawa, biruusikum, osheni vichwa vyenu. Sema lau kama ingelikusudiwa baadhi, angesema bibadhi ruusikum, baadhi ya vichwa vyenu. Lakini Allah amesema wamsahu biruusikum, na osheni, panguseni vichwa vyenu, kwa ni wajibu kupangusa kichwa chote. Na haya ni madhehebu ya Al-Malikiyya wal-Hanabila, madhehebu ya Imam Abu Abdullah Malik bin Anas, kadhalika Al-Hanabila Imam Ahmad. Qala al-Muzani, qala bihi al-Muzani, na pia amelisema hili al-Imam al-Muzani ambaye ni ash-Shafi'iyya. Tuliwahi kusema kwamba al-Imam al-Muzani ndiyo mtoto wa kwanza wa elimu kwa al-Imam ash-Shafi'i. Mwanafunzi mkubwa wa kwanza wa al-Imam ash-Shafi'i ni al-Imam al-Muzani. Kama anavyomtaja Abu Yusuf kwa al-Imam Abu Hanifa Nu'man bin Thabit, ndivyo anavyotaja al-Imam al-Muzani kwa al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, rahimahumullahu ala al-jami'. Kwa Imam al-Muzani akasema na yeye kwamba kichwa ni chote. Sasa hawa wanaopangusa wanasema hawa ni Shafi'ia, huyu ndo mshafi mkubwa anasema hivi. Wa baadhi adh-dhahiriyya kadhalika, na madhehebu ya adh-dhahiriyya Daud adh-Dhuhri kadhalika. Wakhtarahu Ibn Taymiyyah al-Harrani, na ndiyo kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kupangusa kichwa chote. Wal Albani, ndio kauli ya Sheikh Albani. Wa Ibn Baz, na kauli ya Ibn Baz. Wa Ibn Uthaymeen, na kauli ya Ibn Uthaymeen. Tumemwacha nani? Sasa sijui tena watu wanatia udhu huyo kwa kumfuata nani. Na mara nyingi watu wa sunna wanapotajua Sheikhul Islam kama nafsi zao zinafurahi fulani hivi na kuridhika fulani, si ndio? Sababu ya manzila yake na juhudi yake iliyokuwa kubwa katika jambo hili la elimu na kupasua katika usahihi wa mambo. Almuhim, kupangusa kichwa chote na sio kupangusa sehemu ya kichwa. Hii ni faradhi ya ngapi? Ya tatu. Na ya nne, ghaslu rijlaini, kuosha miguu miwili. Na hii mashu ni kupangusa, sio kuosha. Sawa? Kichwa kinapanguswa, hakioshwi. Kwa maana unachukua maji kisha unachukua maji unamwaga maji, kuwe na maji mkononi mwako, sio kobwe la maji. Unaachia maji kama ambavyo unafahamu taratibu, unaanza hapa unakuja nyuma, kisha unarudi zako mbele tena, itakuwa pamoja na al-udhunain kama alivyoelezea Imam al-Buhuti namna ya kutia sehemu ya udhu. Unaanza kisha unaunganisha na masikio kabisa, sawa. Lakini miguu inaoshwa. Miguu ndio maana aya ilipokuja wanasema faghsilu wujuhakum alghasl wujuhakum wa aydiyakum alghasl wamsahu, ikaja wao nyingine sio wao al-atf, ni istinafu sasa, na panguseni sawa vichwa vyenu, wamsahu biruusikum, kisha bi harfu jarri haikumuathiri miguu, wa arjula ikachukua nasbu ya nini? Ya ile la mwanzo ya ghuslu, kuosha, sawa. Wa arjulakum ikachukua hukumu ya Wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum, amma ar-ra'su biruusikum, kuonyesha kwamba ra'su ina hukumu mbali kupanguswa, lakini miguu inaoshwa. Mashia wao wanasema miguu pia inafanywa nini? Inapanguswa, sababu wakisoma wao wasema wamsahu biruusikum, kisha wanaitia jarri arjulakum. Sawa, ubishi tu waliokuwa nao, qatalahumullah, Allah walani mashia. Ndo kauli yao hiyo. Hatusemi rahmatullahi sababu si Waislamu, makafiri mashia, lakini wanavaa kanzu na wana msikiti kina Jalala. Kadhalika nguzo au faradhi ya tano, at-tartibu fil wudhu. At-tartibu fil wudhu, utaratibu wa udhu. Unaanza mikono, yanaanza uso, unakuja mikono, unakuja kichwa, unakuja miguu. Hii ni faradhi. Tofauti na usije ukasema unaanza kwanza miguu kisha unakuja kama ilivyokuja aya, wakaihukumu aya imekuja kwa wawul atifa, sawa, wa wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum. Wao tufidu taswiya, inafidisha usawa, sawa, tutakachoanza ni sawa. Lakini hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na Qur'ani ndiyo mufassir anaifasiri nini sunna, na mufassiratu lilQur'an ni mfasiri wa Qur'ani, akaelezea utaratibu wa kutia udhu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na la mwisho almuwalatu fil wudhu. Almuwalatu ndio waliotaja shekhe wangu pale, wakataja katika ruknu almuwalatu, kufuatana huu udhu, sio unatia mikono kisha kwanza unakwenda kuzungumza huko, kisha unakuja tena hapo unatia kichwa, ifuatane mwanzo mpaka mwisho kama ilipokuwa maelezo katika alistishab. Sawa, barakallahu fikum. Na la mwisho katika hii ni sunan alwudhu. Tumetaja shurut, tumetaja arkan ambao ni furudh, na la mwisho ni sunan alwudhu, ambao sunan za wudhu la kwanza ni at-tasmiya, kusema bismillah. At-tasmiya, kusema bismillah. Kadhalika as-siwak, kupiga mswaki. As-siwak, kupiga mswaki. Hii sunna kidogo hii ngumu, sunna hii ngumu, si kama ngumu kwa sababu mswaki si mzito. Mswaki si mzito, mswaki ni mwepesi. Kwa mswaki si mswaki wangu eh. Kiswaki hichi ni kiswaki. Kijiti. Sasa lakini nzito, sijui kwa sababu gani, lakini sunna ya kutia. Katika Al-Fiqh al-Muyassar nasema hata kama umekosa mswaki basi japo kidole ufanye ukizungushe katika kinywa. Kadhalika ghaslu al-kaffaini, kuosha viganja viwili katika sunan za udhu. Kabla kama unatia mkono kwenye jagi, sunna kwanza umimine juu ya viganja viwili. Kadhalika almubalaghatu fil madmadha, kufika mbali katika kusukutua, maji yafike huko katika koo wakati wa kusukutua ni katika sunna hiyo, na si uchafu kama ambavyo wanasema wanawake. Walistinshaq, na kupandisha maji puani. Sisi tumesema kule kwamba ametaja Imamu Ahmad ni katika fardhi za udhu katika sehemu ya waji, na hapo waliosema hapana ni istinshaq ni katika sunna. Kauli zote hizi mbili zipo. Kadhalika alistinthar, kupenga. Baada ya kuyapandisha afanyiwa, unayapenga uyatoe yale maji ambayo uliyapandisha. Kadhalika at-takhlilu, at-takhlilu ni kuzichambua chambua ndevu kwa wale ambao wana ndevu, wengine hawana hizo ndevu, sawa. Wengine wanazo basi atachambua chambua, wengine bado wana vichanga. Na ndevu ni katika haya Allah anampa huyu, mwingine hampi, kadha na utaratibu wake, sawa. Wala hasemi wewe, kila mmoja Allah anampa vile anavyotaka yeye mwenyewe. Watu wengine watu wazima sasa, lakini ndevu zao ni ndogo. Wengine watoto wadogo, lakini madevu hayo ni katika fadhila za Allah kwa waja wake. Atathilifu ni katika sunna, kutia mara tatu tatu kwa viungo, maada ar-ra'su, ukiachia kichwa. Atathilithu maada ar-ra's ni kutia mara tatu tatu ukiachia kichwa. Kichwa kinatiwa mara moja. Ama Ghaslu al-kaffaini ni mara tatu sunna. Kadhalika almadmadha walistinshaq walistinthar, kusukutua, kupandisha maji puani na kuyapenga mara tatu tatu. Kadhalika ghaslu alwajhi, kuosha uso mara tatu tatu. Kadhalika ghaslu alyadaini, kuosha mikono miwili mara tatu tatu. Mashu ra'si maratan wahida, mara moja. Sawa, wengine wanafanya mara tatu. Sawa, mimi nikimwona mwanafunzi anafanya hivyo na mimi nitamsaidia, piga kibao hivi. Na miguu vile vile ni mara tatu. Taratibu upi tutaona katika kaifia hapa ambapo kaelezea mwenyewe. Sunna hii at-tathlith si wajib, wajib ni mara moja, mara tatu ni sunna. At-tayamun, kuanza upande wa kulia, pia nayo ni sunna, sio wajib. Kaanza kutia udhu mkono wa kushoto kamalizia mkono wa kulia, udhu wako sahihi au sio sahihi? Udhu ni sahihi, udhu ni sahihi, lakini umejinyima fadhila za sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huo utakuwa ni ubishi tu, kwa sababu watia mkono wa kushoto mwanzo kisha kulia hutii, si unautia pia. Sawa, usianze kulia ukamalizia kushoto, kwa ni ubishi wako utakushindana na huenda ukapata madhambi kwa ubishi wako kipuuzi. Allah tuhifadhi katika hili. Hii ni sunna at-tayammum. Ad-dalku, ile kujisugua, pia nayo wanasema ni sunna. Kadhalika kusugua hizi sehemu za mikono hizi na sehemu za miguu, anasema pia nayo ni katika ad-dalku, kusugua. Ad-du'a ba'da al-faragh min al-wudu'i, ad-du'a kusoma dua ba'da al-faragh min al-wudu'i, baada ya kumaliza kutia udhu, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Wengine wamesema hii ziada haijathibiti, lakini Sheikh Albani ameithibitisha, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Hii ameithibitisha Sheikh Albani, amesema imesihi. Salatu rak'ataini, kusali rakaa mbili baada ya udhu ni katika sunan za udhu. Kwa yule ambaye amepata wasaa, labda ametia udhu muda wa sala bado, sawa, kaswali rakaa mbili ya kutia udhu, lakini muda wa sala tayari imam kishasimama anataka kuswali, usema ataswali sunna ya kutia udhu. Kuna wajibu tayari ushasimama, sunna inakuwa nini? Kudondoka. Haya ni katika baadhi ya sunna ambazo wanazitaja wanawachuoni katika jambo la kutia udhu. Wa barakallahu fikum. Hayo tumeyatanguliza katika jambo la udhu. Fikiri pia leo hatutoingia katika kitabu baada ya kutaja hayo, tutakuja kuisoma siku ya Jumamosi utaratibu wa kutia udhu, kadhalika na nawaqidhul wudhu pia Jumamosi biidhnillah. Sababu nawaqidhul wudhu kuna maelezo baadhi ya sehemu ambazo nilisema nitazitolea maelezo hapa biidhnillah tabaraka wa taala.